Yo, ikiwa ni siku nyingine tena ndani ya My Status ya WinWin TV, tumekuja kusema na mshikaji ama msanii na producer wa kizazi kipya. Tutaenda kusema naye mengi na utafahamu anazungumza nini ama utajua yeye ni nani, anafanya nini kwa sasa hivi. Mimi naitwa Elizabeth Charles, kuwa na mimi mwanzo mpaka pale nitakapokuambia bye bye. Twende tukaseme na mshikaji. Kama nilivyokuambia hapo mwanzo, leo niko na producer ama msanii wa mziki wa kizazi kipya. Nitaenda kusema naye, utamfahamu zaidi. Bana, mambo vipi?
I say fresh, mambo ni aje?
Shwari, issue zinasemaje?
Nashukuru Mungu mzee.
Hamisi bana, mimi napenda ama watazamaji wanapenda wakufahamu Hamisi ni nani kwa sasa hivi?
Mimi ni producer, pia vile vile ni msanii. Ya pia nashirikiana na wenzangu kufanya videos hivyo, madirector wakubwa wa Mwanza hapa. Yeah.
Okay. Ni mtu ambaye kwa sasa hivi unafanya mziki na unawasaidia vijana wengi sana kwenye issue hii hapa ya mziki. Je, ni vitu gani ambavyo unakutana navyo ambavyo vinaweza vikawa ni changamoto kubwa kabisa kwenye kazi yako hii?
Changamoto ambayo nakutana nayo kwa msanii ambaye yani najaribu kumpush ni moja tu, nidhamu basi. Nidhamu tu, kwa sababu unajua game ya sasa hivi imebadilika. Yeah, so nidhamu kwa msanii ni yani inakuwa ni silaha kubwa sana kwake kuliko kitu chochote kile. Yeah.
Ukiwa kama msanii unauonaje mziki wa sasa hivi na yani utofauti wa mziki wa sasa hivi na wa zamani? Kwako hii unaionaje?
Yeah, mziki wa sasa hivi uko simple sana, tofauti na mziki wa zamani, tofauti na mziki wa kina Zeddy Anton, tofauti na mziki wa kina Juma Nature yule. Sasa hivi mziki uko so simple sana kwa sababu msanii yani ukijielewa kidogo tu we mwenyewe binafsi unaweza ukafanya kazi na ikaenda ukasogea we mwenyewe, sio mpaka si masuala ya management nini, unajua hivyo. Japokuwa management ni muhimu sana, ila mziki wa sasa hivi una opportunity kubwa sana, yani umejiachia sana. Yeah, hivyo sio mgumu kivile. Yeah.
Tunataka kumfahamu, tunataka kufahamu historia ya Hamisi kuanzia mwanzo before kuingia kwenye game hili hapa na sasa hivi. Historia yako imekaaje?
Historia yangu ni ndefu kidogo, ni ndefu kwa sababu awali mziki nilikuwa nafanya Dar es Salaam, lakini kuna mambo fulani hivi yalitokea nikajikuta niko kanda ya Ziwa, unaona eh? So nipo kanda ya Ziwa Mwanza nafanya music. Mziki nimeanzia mbali kidogo. Kwa hiyo niseme tu kwamba nilishawahi kuaga na album Dar es Salaam pale, nilishauzaga kwa mam muda mrefu. Kipindi hicho niko na kina H Baba kwenye management moja ya kwa mam pale Kariakoo. Baada ya kuwa na album na brother yangu mmoja anaitwa Bigi Makanzu, akanisomesha masuala ya mziki, kupiga piga vinanda nini, yani alinitembeza sana. Pia vile vile nilipata fursa ya kutembelea kipindi cha TMK wanaume, kipindi kwa mdogo TMK Tip Top Connection, nimeshatembea pale hivyo yani kwenye makundi makubwa hayo mawili. Kwa hiyo Babu Tale na Fela nawafahamu muda mrefu sana hivyo.
Na je, vipi kuhusu siasa? Maana kipindi cha kampeni tumeona umekuwa karibu sana na baadhi ya viongozi wa vyama. Hii inakuwaje?
Ni kweli ukiacha masuala ya producer na music production, kwenye tawi langu mimi ni kiongozi, mimi ni katibu mwenezi sawa chama. Kwa hiyo katibu mwenezi kukaa na viongozi wakubwa ni kitu simple sana. Kukaa na mbunge, kukaa na diwani wake wa hiyo sehemu ni simple sana. Kwa hiyo kazi yangu ilikuwa ni kueneza masuala ya chama, japokuwa muziki pia nilikuwa nafanya. Yeah, so sasa hivi niko free sana kwa sababu uchaguzi umeisha na tumeshinda kwa kishindo, tunasema sio kwa 100%, kwa kishindo. So sasa hivi nimetulia, nataka nifanye music sasa kwa sababu nina muda mzuri. Yeah.
Nini mtazamo wako kwa mziki huu hapa sasa hivi na unaokuja, unautazamaje kwa siku zijazo?
Da, mziki unakuja, unajua juzi kati hapa Diamond Platnumz alikuwa anazungumzia masuala ya kulipa iTunes kule Apple, sawa. Diamond aliongea sana masuala ya malipo ya awali YouTube ilivyokuwa inalipa. Yaani in short aliacha wazi YouTube na akafafanua jinsi mziki unavoelekea, yani unapoelekea unaelekea pazuri. Kwa hiyo msanii ni kujituma tu. Msanii akishajituma tu vizuri kidogo, baadaye msanii yani mziki utamlipa sana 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 sana. Yeah.
Nini ushauri wako hasa kwa vijana ambao kwa sasa hivi wanatamani sana kuingia kwenye mziki ama ambao tayari wameshaingia kwenye mziki ila bado hawajafika level ambazo wanategemea kufika wao? Unawashauri nini vijana?
Mimi ninachoshauri kwanza kabisa waache makundi. Waache makundi, unajua ile Diamond ile sijui yani ule ushabiki wa ajabu ajabu ule waache. Unajua silaha kubwa ya Diamond Platnumz au silaha kubwa ya mfano King Music au Konde Gang, sawa? Yani watu wenye lebo kubwa hizi, silaha yao kubwa wao ni kupambana, sawa? Sasa nyinyi huku yani mapambano yao yanavyokwenda kule, nyinyi mkijikuta mnafata mkumbo hivi, mnaweza mkajikuta mnapotea. Inajulikana kwamba Diamond Platnumz ndiye king, unajua, of Tanzania. Yani hiyo kitu ipo kwa wasanii wote. Kwa hiyo tujitahidi kuto kufuata mkumbo na tufanye kazi kwa kujituma. Pia vile vile Diamond Platnumz kila siku anaongea kwamba yeye unataka kuwa kama Diamond Platnumz leo na yani haujahaso kama yeye alivyohaso. Hiyo inakuwa ni uongo. So msanii, mimi ushauri wangu haso, yani pambana, pigana, yani kwa njia yoyote ili mradi uweze kufika alipofikia mshikaji. La sivyo ukienda enda kichwa kichwa tu hivi, ukiona mwenzao amepiga picha kwenye hama na wewe unataka uchukue ukodi hama sio, huo ni uongo. Ile mwenzao ya kwake kapambana kapata. So we anza tu hivyo hivyo kupiga picha kwenye vibaskeli mpaka utakapofika huko level za kupiga picha kwenye ndege. Ushauri wangu ndio huo tu.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki zako ama kwa watu ambao wanakutazama sasa hizi ni kitu gani unataka kuambia?
Niseme kwamba kuna kazi nyingi sana zinakuja. Kuna kazi zinakuja, kazi bora, kazi kubwa zinakuja. Wakae tu tayari kuzipokea. Na sitaki kusema mengi ila sema ndio hivyo. Pia vile vile nilikaa kimya kidogo, nilikuwa nalea ndugu yangu, si unajua? Yani nilikuwa nilipata kupata mtoto wa kike.
Hongera sana kwa hilo.
Asante sana, asante.
Mtu yoyote anayetaka kufanya kazi na wewe anaweza kukupata vipi ama kwa njia ipi?
Kwanza mtandaoni kote natumia jina la Hamisi Kamanda. Hamisi space Kamanda. Pia kwa namba zangu za simu labda 0745 42 48 79, 0745 42 48 79. Yeah, of course nisisahau kwamba niko saluni Baba Shop leo umenitembelea, nashukuru sana. Baba Shop inaitwa New Mwanza City Baba Shop. Mimi ni mdau mkubwa sana hapa kwa sababu ni ofisi ambayo iliyojitosheleza kwa wasanii wakubwa kuja kufanya vitu vyao hapa, unajua. So umeona jinsi nilivyo damshi.
Kweli umependeza.
Hii ni New Mwanza City Baba Shop. Karibuni sana kote kote yani. Hamisi Kamanda, New Mwanza City Baba Shop, kitu kimoja.
Mtazamaji wa WinWin TV, nilikuwa na Hamisi. Hamisi amezungumza mengi sana kuhusu yeye na kuhusu ishu yake ya muziki kwa sasa hivi. Najua utakuwa umetambua nini ambacho anakifanya, alafu nini ambacho anataka vijana wa sasa hivi wafanye. Mbali na hapo nitakuwa sina la ziada kabisa.